Anatamba, anajiita Hasheem Ibwe Akaminko. Bwana we, game imemalizika. Yanga na Singida 1-1, sare inaondoa Yanga katika mashindano, japokuwa umefungana alama na Singida kwa maana wote alama 4, ila Singida anakwenda hatua ya nusu finali kwa sababu ya tofauti ya goli moja, lakini pia Singida anaenda kukutana na Azam katika hatua ya nusu finali. Umepokeaje mchuano matokeo haya?
Singida anakuja kukutana na mabingwa wa Mapinduzi 2023. Wamecheza vizuri Singida. Nilikuwa nimekaa pale na meneja wa timu, nafikiri ni mratibu wa timu Ibrahim Mohamed, mwanangu sana. Tulikuwa tukizungumza mawili matatu na ilikuwa lazima leo tuje kuangalia pamoja na sehemu yetu ya benchi la ufundi. Kwanza kupata starehe ambayo inapatikana Kombe la Mapinduzi, lakini pia kuobserve. Kwa sababu yoyote ambaye alikuwa anakatiza hapo baina yao leo ndo ambaye tulikuwa tunakutana naye sisi. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuja kuangalia. Tumefurahi kuona aina ya wapinzani ambao tunakuja kukabiliana nao na mwisho wa siku tuko tayari kukutana nao kwenye mchezo ambao unafuata. Tunasikia raha kucheza na Singida, lakini pia tunaombea dua wakubwa ambao wametoka mapema, kila la kheri inshallah waendako.
Hiyo dua ya nini sasa?
Sasa si timu imebaki na timu zinazojua boli. Timu za kawaida kawaida zote safari. Tumeenjoy.
Ibwe, tumekuona ukipiga picha na mdogo wake Feisal Salum Feitoto akiwa amepiga uzi wa Azam. Vipi she?
Yule
Yasemwalo lisemwalo lipo
mimi unajua, pamoja na vitu vingine vyote, mimi ni celebrity. Pamoja na vitu vingine vyote. Kwa hiyo ameniona, ameniita tupige picha mdogo wake Feisal.
na jezi ya Azam.
Na jezi ya Azam FC nimevaa, ni coincidence tu kwamba nimevaa jezi nyeusi na alivaa jezi yake nyeusi leo. Amejua kuangalia na kuchagua timu iliyokuwa bora kwake, kushangilia timu ya siku. Anajua kwamba ndio timu ambayo inaenda kuchukua ubingwa msimu huu, so obvious atakuwa amefurahi. Mapacha wawili, mimi na mdogo wake Feisal ukiona tumefanana hivi kwa mbali, kuna namna tunafanana hivi. Kwa hiyo ameomba tupige picha, tumepiga picha. Kwa hiyo kufahamiana, yani it's all well.
Ile jezi umeipataje?
Jezi nilimpa mimi.
Ya Sopo.
Mimi ndo nilimpa Abdul Suleiman Sopu.
Lini hiyo?
Juzi.
Lini utarefuka?
Mpaka nijue faida za urefu kwanza.
Ah, okay.
Je, watu warefu mnaona kesho?
Hapana, sio tu kesho, 2024 tumeiona. Wakati wewe 2023 bado hujafika. Alafu kuna timu yenu, kuna wewe, Nkane,
Ngoda, Beni Mwang'onda, Masudi Lienye,
Ngoda, Beni Mwang'onda, Masudi Lienye,
Sada Akida,
Sada Akida,
mwingine nani? Kibwana Shomari, Feitoto sio mfupi, Feiso mrefu Feiso mrefu, Kibabage, Jobu kwa mbali.
Kibwana Shomari, Afe Toto mrefu. Kibabage, hapana. Jobu kwa Hashimu.
Yeah, so nilimpa jezi right the moment ambayo nimefika Zanzibar. Amevaa, amependeza, amekuja leo kuangalia mechi kusupport, amekuwa akionekana kwenye mechi zetu zote, so we are happy.
Ya nini kiliokutanisha mpaka ukampa jezi yani? Kwa sababu najua ndugu yake Feisal na wewe sio marafiki.
Mimi Feisal ni mshikaji wangu. Kwa hiyo alichokifanya yeye ni ku appreciate kile ambacho mimi nakifanya kwenye television wakati ni mtangazaji wa kawaida wa boli wa nini. Akaniambia kwamba bro bwana napenda, lakini ningependa kupata jezi ya Abdul Suleiman Sopu. Nikamwambia hilo naliweza na liko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo nilivyotoka hapo break ya kwanza nikaenda nikamuomba Sopu, bwana kuna mtu anatamani kuvaa jezi yenye jina lako. Tukampa jezi ya Abdul Suleiman Sopu, amevaa amependeza. Au wewe hujamuona kama kapendeza ile jezi?
Lini tunamtambulisha Feisal?
Hayo siyajui, sio mchezaji wetu.
Kwa tusitarajie kumwona Feisal.
Tusiseme lolote kuhusu Feitoto, sio mchezaji wetu Azam FC, hatuna mamlaka ya kumzungumzia.